Yes, karibu sana kwenye mwendelezo wa tamthilia ya Lolita kwa siku ya leo, siku ya Alhamisi ya tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2023. Na tuanzie kwa upande wa Anko na Nice kule hospitali ambapo of course utakumbuka Kenny aliomba Anko na Nice waongee pembeni ili isije kuleta noma pale na watu wakashtukia kile ambacho kinaendelea. So Nice anamuuliza Anko kuhusiana na kwamba alisema atakuja nyumbani na hataki kuja, shida ni nini? So Anko anamwambia kwamba wewe unajua kwamba ilikuwa ni harusi ya mtoto wangu, lakini pia unaelewa kwamba majukumu yangu ya ofisi yapoje. So kuhusiana na swala la pesa ningekuletea hata kesho, lakini Nice anasema kwa hiyo umehisi kwamba mimi na shida sana na hela zako, yaani wewe shida yako ni kunitumia mimi kwa sababu eti una pesa. Lakini mwisho wa siku wakati wanaendelea kuzungumza anatokea daktari mkuu, of course yule daktari mwenzie na yule daktari wa Kihindi anakuja anawakuta pale, na of course daktari anamuuliza Anko kwamba inawezekana tukamtoa yule kijana ambaye alikuwa ndani, tulimweka ndani. Hapa anamzungumzia Boni sasa, kwa sababu ndugu yake au mdogo wake wa Boni alimfuata daktari na kumuomba aweze kumsaidia Boni aweze kutoka, lakini Nice anasema kwamba yule kijana hatakiwi kutoka, na daktari anasema hata mimi naunga mkono kwa sababu nimemkubalia tu yule dada au mdogo wake kwa sababu kulikuwa na watu, lakini kikawaida mwenyewe sitaki yule kijana atoke kwa sababu akitoka na alitoa bastola hapa, sasa watu si watakuja hata na magongo na mapanga hapa wakitaka watu wao waweze kuhudumiwa. So mwisho wa siku na daktari anamwambia Anko kwamba ukihitaji ushahidi mimi nipo tayari kuutoa. So wakati huo anakuja mkewe Anko na anasema jamani, inatakiwa mume wangu tuweze kuondoka, muda umeenda, inatakiwa tukapumzike. So inabidi Anko na mkewe waweze kuondoka, lakini Nice anabaki na kinyongo kwa sababu anaumia kuweza kukosa muda wa Anko. Lakini upande mwingine, upande wa Jacob na Sasha, Jacob anaendelea kumbembeleza Sasha kwamba yeye bado anampenda na anahitaji aweze kuzungumza, lakini Sasha anauliza kuhusiana na Lucy. Jacob anasema kwa nini kila wakati wewe tukiwa mimi na wewe unamuulizia Lucy tu, Lucy tu, kwa nini? Lakini mwisho wa siku Sasha anaweka msimamo wake na hataki kabisa waweze kuzungumzia kuhusiana na masuala ya mapenzi. Anachotaka wazungumzie ni kuhusiana na masuala mazima ya mgonjwa ambaye ni Lolita. So mwisho wa siku tuje upande wa pili wa Dr. Mary. Dr. Mary amemhudumia Lolita, lakini bado anaumia kumhudumia Lolita kwa sababu Lolita ni mtu ambaye amechukua nafasi yake kwa Aaron. So Dr. Mary analia na anakuja daktari mwingine ambaye aliweza kuwapokea kina Boni na anamwambia kwamba, anamuuliza kwa nini unalia, kuna nini ambacho kinaendelea? Lakini Dr. Mary anazuga kuonyesha kama yuko sawa, lakini anaulizwa kwamba hawezi kuwa sawa hivyo, awe muwazi kusema nini ambacho kinamsumbua. So Dr. Mary anasema kwamba hakuna kitu kigumu kwenye maisha kama kumpa adui yako uhai. Kitu ambacho kinamweka kwenye mabano pia yule daktari, na anajiuliza nini ambacho kinaendelea, na anamwambia inamaanisha kwamba mtu akikupiga kibao cha kulia mgeuzie na cha kushoto. Lakini anyway, anamwambia kwamba kama anataka kuendelea kulia atoke nje aende akachague mazingira mengine ya kufanya hivyo na sio hapo eneo la hospitali. Na Dr. Mary anamwomba msamaha yule dokta na anaondoka. Mwisho wa siku alichokifanya yule daktari, anaenda kumwambia yule dokta mkuu ambaye ni Mhindi kuhusiana na kumkuta Mary analia, na anasema huenda labda hajawahi kufanya operation ngumu kama hii. Na yule dokta anamwambia kwamba ni kwa sababu tu ametoka ughaibuni, atajifunza mengi kadri anavyoendelea kuzoea mazingira. So mwisho wa siku wanaishia hapo, na tukienda kwa upande wa Cox na Diana kule hotelini, of course Cox, simu ya Diana inaita, na Cox anachofanya anachukua simu ya Diana na kutoa mlio. Lakini mara ya pili simu inapoita, Cox anapokea simu ya Diana na anayepiga ni nani? Ni Nancy, dada yake wa Diana. Na Nancy anamwambia kwa nini umepokea hiyo simu? Cox anasema alizima. Of course Cox anasema niko naye hotelini toka jana na simu yake niko nayo na yeye amezima. So mwisho wa siku anamwambia singempeleka kwake, lakini Cox anasema mimi sipajui kwake na nyinyi niliotafuta toka jana simu zenu zikawa hazipatikani. So anaulizwa mko wapi na anasema The Hilton Hotel. Mwisho wa siku Nancy Anashituka toka usingizini na Cox anamwambia nilikuwa naongea na dada yako. Nancy anamlaumu kwamba ulikuwa umepokeaje simu zangu? Kwa nini unaongea na simu za kwangu wakati simu ni ya kwangu mimi? Anyway, mwisho wa siku anatafuta nguo Diana kuvaa kwa ajili ya kuondoka, lakini baadhi ya nguo zake hazioni, kwa maana ya nguo za ndani ikiwemo tight pamoja na bra. Anauliza viko wapi, lakini Cox anamwambia kwamba viko washroom. Diana anamwambia hivi, una akili kweli wewe, unawekaje nguo zangu washroom? Anamlaumu, anamlaumu, anamblame, anamtolea maneno makali. Mwisho wa siku Cox anaamua kunyanyuka na kusepa zake, lakini Diana anaamua kuvaa nguo zinazovalika na kumfuata Cox, kumkimbilia na kumwambia kwamba anaomba amsamehe kumtolea yale maneno, lakini mwisho wa siku anaomba aweze kumdrop au kumpeleka somewhere, lakini Cox anakataa na kuamua kusepa. Anyway, twende upande mwingine. Nancy kaenda hospitali kamkuta Dr. Mary amelala kwenye meza ofisini kwake na anauliza kama operation imefanikiwa, anatamani kufahamu. So Dr. Mary anamwambia imefanikiwa na anamwambia nifuate. Anampeleka kule ambako amelazwa Lolita. Baada ya kufika kwenye chumba cha Lolita, wakati wanaendelea kumwangalia Lolita, Aaron anafungua mlango na kuingia. Guess what? Aaron ameingia na anaomba nafasi ya kumuona Lolita, lakini Dr. Mary anamwambia nakupa dakika 10 tu za kumwangalia Lolita. So mwisho wa siku wanatoka, lakini Dr. Mary anaumia kwa sababu amerejesha uhai wa Lolita, amemfanya Lolita aweze kupona kutoka kwenye operation na anawaacha wanazungu, of course anamwacha Aaron akiwa jirani au akiwa karibu na Lolita wakati yeye ndo alikuwa mke au mpenzi wa Aaron. So mwisho wa siku wakati Kenny anaendelea kumwangalia Lolita, of course wakati Aaron anaendelea kumwangalia Lolita, Kenny anafika na Kenny anaendelea kumpoza Aaron na Aaron anamwomba msamaha Kenny kwa kutoa maneno makali usiku wa jana yake. Na of course Aaron anaendelea kumpoza na wanatoka. Mwisho wa siku tukienda upande mwingine, upande wa Nancy, Aaron wakati ametoka kwenye chumba cha of course chumba cha Lolita ambako amelazwa, anamkuta Nancy amekaa. So anachokifanya Aaron anamuomba msamaha Nancy kwa kuweza kumtolea yale maneno jana yake na kwamba alikataa Lolita asiweze kutibiwa hapo, na anamwambia kutegemea kama Mary angeweza kuwa na moyo wa huruma kiasi kile kuweza kumsaidia Lolita. So mwisho wa siku Nancy naye anasema na mimi naomba unisamehe kwa sababu nilikutolea maneno makali mbele ya watu, lakini Aaron anasema don't mind kwa sababu wale wote ni familia yetu. Kwa mwisho wa siku anayamaliza hivyo na Aaron anakuwa yuko sawa kabisa. Wakati huo simu imepigwa, Kenny amempigia simu Nancy kwamba waende wakapate breakfast. So na Aaron anasema kwamba wangejiunga wote watoke waende wakapate hiyo breakfast kwa pamoja. Anyway, tusubiri kesho kuweza kuona nini ambacho kitaendelea kwenye tamthilia yetu nzuri kabisa ya Lolita. Yapi ambayo yata happen tena. Moja kati ya tamthilia ambazo mwendelezo wake unaonekana kuwa na mvuto sana sana kutokana na mwingiliano wa kifamilia, ndugu jamaa na marafiki kwenye hii tamthilia. So kesho nao ni siku tukutane hapa. Hii ni Tanganyika Online TV. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umeturn on notifications kwa kubonyeza alama ya kengele ili kila tunachokokea uweze kupata taarifa kupitia device ambayo unaitumia. Bye bye na nikutakie wakati mwema.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.